Baada ya Haji Sunday Manara kuandika waraka mrefu kabisa mzito wenye kugusa hisia lakini pia akili za watu wengi zaidi, Samatta Mbwana Ali, mmoja kati ya wachezaji wa Tanzania ambaye anakipiga huko ughaibuni na anawakilisha vema bendera ya Tanzania katika mashindano ya huko kwa upande wa soka, na yeye amekuja kuonyesha moyo wa upendo, kujali na mshikamano, kuona ni kwa namna gani basi na anathamini watu wenye albinism, na ujumbe wa Samatta ujumbe wa Haji Manara umemgusa. Sasa Samatta kupitia ukurasa wake wa Instagram, na yeye akaona si mbaya kama atashirikiana na ndugu wenye ualbinism kuandika ujumbe ufuatao. Kwanza aliweka picha ambayo amepiga na binti mwenye ualbino, ni binti wa kike ana albinism, alafu akaandika ni International Albinism Awareness Day, our voices will be heard. Ndio kitu ambacho kimeandikwa kwenye logo ambayo hii ni ya Samatta Foundation. Of course anasema mambo mengi yamefanyika katika vipindi mbalimbali na serikali, taasisi za kijamii na dunia kwa ujumla katika kuongelea masuala ya watu wenye ualbino. Mimi Mbwana Ali Samatta, katika siku hii ya kueneza uelewa kuhusu watu wenye ualbino duniani, ninayo furaha kuwa miongoni mwa watu wenye jukumu la kuiambia jamii yangu kwamba jamii yetu ya Watanzania na dunia kwa ujumla, tuwe bega kwa bega katika kutetea haki zao, kuwasaidia na kuwainua katika nyanja mbalimbali ikiwemo elimu, afya, michezo, siasa, uchumi na kadhalika, na kupaza sauti kuielimisha jamii na pia kuwapa nafasi ya kuweza kuzungumza ama kujiongelea, kujielezea yale ambayo wanataka kuyawasilisha katika jamii yetu na mawazo yao kuheshimiwa pia. Our voices will be heard, Samatta Foundation ndio hashtag alizoziweka, na akasema International Albinism Awareness Day. Huu ni ujumbe ambao of course ni wa upendo sana kwa mtu kama Mbwana Ali Samatta kuzungumza, kwa sababu unafuatia ujumbe mzito na mrefu sana ambao Haji Manara leo ameutoa, na huku akisisitiza kwamba kwa kiwango kikubwa sana wamekuwa wakibezwa, wamekuwa wakidharauliwa na wamekuwa wakinyanyasika sana kutokana na tatizo lao tu. Sasa nikikurudisha nyuma kidogo kwenye ujumbe wa Samatta, hapo akasisitiza kwamba sisi kama binadamu tuna jukumu kubwa sana la kuonyesha ama kuwakumbusha wenzetu katika jamii kwamba albinism ama watu wenye ualbino ni binadamu kama sisi, wanastahili kupendwa kama tunavyopendwa sie, wanastahili kuheshimiwa vile vile, wanastahili kupewa mahitaji yao kama ilivyo kwa watu wengine. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wanastahili kupewa nafasi zozote, ziwe za kisiasa, kiuchumi, mazingira, michezo na maeneo mengine. Kwa yeye amekuwa ni moja kati ya wanamichezo ambaye anahamasisha sana hata watu wenye ulemavu huo kuingia kwenye michezo, lakini Manara pia yupo kwenye michezo. Ametoa mfano mmoja hivi kwamba yeye anakutana na vitisho vingi, lakini pia vizingiti vingi, huku wengine wakimdharau na kumbeza kisa tu ni ana ualbino. Lakini pia ameweka wazi kwamba kuna changamoto kubwa sana ambayo wenzie wenye albinism wanakumbana nayo katika jamii za Kiafrika, ambako kuna imani potofu kwamba mtu ukizaliwa albino basi unaweza kawa ni deal kwa watu wengine, wengine wanakutenga na wengine kutupa watoto kabisa wenye ulemavu wa ngozi, huku wakiamini ama wakijiwekea msisitizo kwamba hao watu basi hawana nafasi ama ni kama mikosi katika jamii. Hiki ni kitu ambacho twende mbele turudi nyuma kina waathiri watu wengi sana hususan katika jamii, na Tanzania kumekuwa na matukio hayo. Juzi kati tu hapa ilikuwa ni mwezi wa tatu ule, moja kati ya vijana wa shehe walivamiwa na vijana wauni huku wakitaka kuwakata mapanga, walimjeruhi wakisema wataondoka na mkono wake. Ni maeneo ya Dar es Salaam. Of course ili ni habari ambayo itapakaa sana na watu wakakemea vikali hizo tabia, na anasema hii si mara ya kwanza. Mama mzazi alikuwa anasimulia kwa Chungu sana akilia kwamba mtoto wake huyo haikuwa mara ya kwanza. Kuna kipindi pia alikuwa anatoka shule akavamiwa na kukumbana na kitu kama hicho, kitu ambacho kiuhalisia hakikuwa kitu kizuri na kijamii hakifai kabisa, kwa sababu yule ni binadamu kama binadamu wengine. Lakini si huyo tu, kuna watu wengi sana na kunakuwa na kesi nyingi sana. Mmoja alikimbia kabisa, aliondoka Mwanza kuja kuishi Dar es Salaam, kwamba kule pia alikuwa anatishiwa na alinusurika. Lakini pia ikaja kufikia huku pia akakumbana na jambo hilo hilo, akawa analia kabisa kwamba kama Tanzania ni nchi yangu, basi mimi nitaishi wapi? So tuna jukumu kubwa kama jamii kupinga vitendo hivi na kukemea kabisa, kama ambavyo Haji Sunday Manara amesisitiza kwamba ujumbe ule uwafanye watu wenye albinism kuwa ni taa kwao, ni kichocheo, wamuone yeye kama ni moja kati ya watu ambao wanaweza kujifunza kwake, wamuone yeye kama ni kigezo cha wao kuamini wanaweza, wamuone yeye kuwa ni kigezo cha wao kuwa imara zaidi na wanaweza wakasimama kwa mawazo yao wenyewe na kwa nguvu zao wenyewe. Of course, watu wenye ualbino wanapitia changamoto nyingi sana katika jamii, hasa huko vijijini. Wapo wakina mama ambao wakishaona nimeshajifungua mtoto mwenye ualbino basi wanawatupa, lakini wengine wakifanikiwa kuwaficha na kukua pia wanakuja kukumbana na changamoto za kijamii, ambapo kiuhalisia hakuna jambo ambalo ni baya zaidi kama kudhuru ama kukatisha uhai wa mtu mwenye ualbino, kwa sababu unamtengenezea ulemavu wa kudumu, unamtengenezea maumivu, kitu ambacho si kizuri. Lakini sambamba na hilo, Samatta pia ni moja kati ya watu ambao wanaendesha kampeni ya kusaidia watu wenye uhitaji, wakiwemo hao albinism na watu wengine wowote ambao wanapitia mazingira magumu, kupitia kampeni yao ya Nifuate, ambayo huwa zinatengenezwa timu mbili, timu ya Ali Salehe Kiba, lakini pia kuna timu ya Samatta, huku kila mmoja akisajili timu yake na wakiwasisitiza kuwafuata katika mashindano. Na kwa mwaka huu itafanyika Jumamosi tarehe 18 hapa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Taifa, uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambako ndiko itafanyika mashindano hayo tarehe 10. Ni kilele kwa sababu huwa wanafanya kuchangishana muda wote kabla ya kufikia kilele hicho. Kwa Samatta sambamba na hilo, amekuwa ni mtu ambaye anafanya mambo mengi sana ya kijamii. Alijenga msikiti mkubwa kabisa kwa ajili ya watu kuabudia. Nakumbuka Chidi Benz anasema kipindi yeye yupo katika ile changamoto yake ya madawa ya kulevya, anasema aliwahi kukutana na kina Samatta wakampa shilingi 100,000 hivi mkononi kwamba angalau imsupport kwa sababu ni kaka wa mtaani. So ni moja kati ya vijana ambao kwa nyumbani anasifiwa vizuri, na ndio maana wakati mwingine anafanikiwa kwa sababu ni watu wengi wanamuombea, na amekuwa kijana mwema akifanya mambo mazuri zaidi kukumbuka watu. Hatuwezi kujua ni mambo gani mengine mengi makubwa ya msaada na mchango mkubwa zaidi kwa jamii ameyatenda, lakini itoshe tu kusema ni moja kati ya vijana wema na ameamua kuungana na Haji Sunday Manara katika kuelimisha jamii. Maoni yako ni muhimu zaidi, acha comment yako nami nitapita nao moja kwa moja. Kumbuka tukumbushane na kuelimishana. Kama una elimu kuhusiana na albinism, basi mpe mwingine ambaye unahisi hana. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi na murwa kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Usahau kusubscribe, kuturn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, na kutufuata Instagram kwa jina la Hatua TV, maana Hatua TV with you everywhere.